Barabara kabisa, ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe sana wakati kama huu papa hapa kwenye taarifa za KTN Leo, chaguo lako. Hujambo na karibu. Mwanakwetu ananiita Ahmed Darwesh.
Na bila shaka ni furaha yangu kuweza kuungana nawe siku kama ya leo katika taarifa za KTN Leo. Jina langu ni Ann Ngugi, na moja kwa moja hebu tuweze kutupia macho baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia kwenye taarifa za KTN Leo. Asilimia kubwa ya wanaume hujadiliana kuhusu mbinu za kupanga uzazi, lakini kinaya kikuu huwa hawashiriki mbinu hizo. Wenyeji wenye hasira huko Kitengela wawaua simba sita baada ya simba hao kushambulia mifugo. Hali ya utulivu yaanza kurejea katika mji wa Afmadow baada ya wanajeshi kudhibiti iliyokuwa ngome ya Al-Shabaab. Na kwenye makala ya Bongo la Biashara tunaangazia utengenezaji wa vinyago kwa kutumia karatasi kuukuu. Na basi moja kwa moja hadi kwa taarifa kuu ambapo tunaanza na kuuliza, je, wanawake jijini Nairobi wameshindwa kujadiliana na wanaume zao kuhusu mbinu za kupanga uzazi?
Hii ni kulingana na ripoti iliyotolewa hii leo na shirika la utafiti la humu nchini linalosema kuwa asilimia 92 wanaume huanzisha mazungumzo na wake zao kuhusu mbinu za kupanga uzazi, japo wangali ni wenye kusitasita katika kutumia mbinu hiyo ya kupanga uzazi.
Imekuwa hali ya pwagu kugeuka pwaguzi. Sasa utafiti ukionyesha kuwa asilimia 92 ya wanaume kutoka jijini Nairobi wako tayari kuzungumza na wake zao kuhusu mbinu za kupanga uzazi. Ikiwa jambo la nadra sana kuwaona wanaume wakijitokeza katika vituo vya afya kupata maelezo kuhusu utumizi wa mbinu hizi za kupanga uzazi.
92% of men say it is easy to talk to their wives about what? About family planning. So men may not be the barrier here.
Wengi wakidhani kuwa dhana potofu zimefutiliwa mbali humo jijini kutokana na mawaidha ya kila leo, lakini kulingana na ripoti iliyotolewa na shirika la utafiti la humu nchini la mwaka 2011, asilimia 63 ya wanawake wamedinda kutumia mbinu za kupanga uzazi wakihofia kupunguza hisia zao za kimapenzi.
If you have 63% saying that, and this is their conjugal right, then they can easily not use family planning methods. And therefore they need to be given the right information.
Viongozi wa kidini wameonekana pia kuchangia katika takwimu hizi, huku asilimia 20 ya wanawake wakisubiri mawaidha kutoka kwa viongozi wao wa kidini. Hata hivyo, ziara ya humu jijini ilizua hisia tofauti kutokana na takwimu hizi.
Si vizuri kwa wanaume kufanya family planning. Hii inafanywa na wanawake. Unajua sisi mkifanyisa wanaume family planning, huenda mmetuua.
Wengine wakitumia for a long time, akipata mimba for example 5 to 6 years ama 10 years, akipata mimba saa zingine akienda kujifungua lazima afanyiwe operation.
Tungepewa hiyo family planning, lakini si ile ya maisha, iwe ni ya muda.
Kushamiri kwa mbinu za kupanga uzazi humu nchini kunasemekana kuchangiwa na dhana potofu au kasumba zilizopo kwenye jamii kuhusu dawa za upangaji uzazi na hata kutokuwepo kwa ujumbe wa kutosha kuhusu utumizi wa njia hizi. Saida Swaleh, KTN Leo.
Na bila shaka ni swala lenye kuibua hisia tofauti kati ya wanaume na wanawake. Lakini tukiendelea mbele ni kwamba Wizara ya Usalama imetangaza kuwa takriban silaha haramu nusu milioni zipo nchini. Haya ni kulingana na ripoti iliyotolewa mapema leo na shirika la kitaifa la utafiti kuhusu silaha ndogo ndogo. Hata hivyo, kaimu katibu katika Wizara ya Usalama Mutua Iringo ametoa hakikisho kuwa wizara hiyo inafanya kila juhudi kudhibiti hali na kuweza kuona kuwa silaha hizo hazijaweza kutumiwa kutekeleza maovu humu nchini.
Utafiti huo uliong'oa nanga mwezi Aprili mwaka 2011 unadhihirisha kuwa asilimia kubwa ya silaha hizo huingia nchini kutoka mataifa jirani hasa Somalia, na huenea sana nchini kutokana na mifumo duni ya kudhibiti usalama inayotawaliwa na ufisadi, pamoja na kuwepo taratibu legevu za ukaguzi mipakani hasa katika mkoa wa kaskazini mwa Kenya, na hivyo kutoa nafasi ya ulanguzi wa silaha ndogo ndogo haramu.
This report comes at a time when the country is gearing towards the elections, and as you are aware, we have another initiative that is countrywide that we are conducting awareness or sensitization to ensure that the coming general elections are conducted in a peaceful atmosphere.
Takwimu za shirika la Transparency International mwaka 2010 ziliorodhesha Kenya katika nafasi ya 154 duniani na nafasi ya 35 barani Afrika katika orodha ya mataifa yaliyo na ufisadi, huku idara ya polisi ikitajwa kuwa taasisi yenye visa vingi vya ufisadi na ulaji rushwa, hali ambayo inakisiwa kupelekea kuenea kwa kasi kwa silaha haramu nchini. Isitoshe, kutodumishwa kwa usalama kunasemekana kuchangia katika kukua kwa hamu ya kumiliki bunduki hasa katika jamii za wafugaji kutokana na wizi wa mifugo.
We now have a basis, an improved basis for the government to decide on priorities, to fashion policies and programs to counter the dangers of the illicit trafficking of small arms.
Kwa sasa mapendekezo yaliyotolewa ni serikali kufuatilia mbali na kuelewa hali halisi ya matatizo yanayochangia katika kuzuka kwa visa vya ghasia zinazochangia katika matumizi ya silaha, kuongezwa kwa maafisa wa usalama na uwepo wao kuonekana katika maeneo yaliyo na utovu wa usalama, kuimarishwa kwa usalama mipakani hasa kwa kuongeza na kuimarisha vituo vya ukaguzi mipakani na kuimarishwa kwa sera za usalama.
But it requires the disarmament programs to address the underlying causes of why people in the first place are armed, so that as we have seen the situation, those situations be addressed so that people can then be encouraged to surrender their firearms.
Ni ripoti ambayo imetolewa wakati ambapo makundi haramu yameripotiwa kujichipuza tena nchini. Natumaini kwa sasa ni kuwa serikali itadhibiti hali kabla ya maji kuzidi unga. Zubeda Kome, KTN Leo.
Na tukiachana na taarifa hiyo ya silaha haramu ni kwamba baada ya KTN kuangazia taarifa kuhusu watoto wanne katika familia moja ambao hawana uwezo wa kuona, watoto hao kutoka mkoa wa Rift Valley sasa wamepata msaada wa kupelekwa shuleni na Wasamaria wema wanaoishi ng'ambo. Ilikuwa ni furaha kuu kwa watoto hao walioweza kujumuika na wenzao kwa mara ya kwanza, hasa baada ya kulazimika kukaa nyumbani kwa muda mrefu bila ya kupata elimu.
Wanakumbukwa kama watoto waliokosa furaha maishani mwao mote, kwani ndugu hao wanne walizaliwa na upofu. Mbali na upofu, mzazi wao alikosa uwezo wa kuwapa mahitaji yao muhimu maishani. Lakini kwa sasa taswira ni tofauti, kwani hii leo watoto hawa waliamkia habari njema kuwa Wasamaria wema wamejitokeza kuwalipia karo yao ya shule. Kwa kawaida huwa hawatoki kwenda mbali, lakini leo wanne hao wamesafiri hadi Kapenguria kuliko na shule ya St Francis ya watoto walio na upofu, shule ya kipekee mkoani Rift Valley. Ni msaada uliotoka kwa Samuel na Mercy Maina, Wakenya wanaoishi ng'ambo, walioguswa na masaibu yao kama ilivyoangaziwa kwenye runinga ya KTN. Kwa mara ya kwanza watavaa sare za shule tayari kuanza masomo.
Nimeshukuru kabisa kwa Mungu kabisa. Nimesema Mungu asante kabisa, watoto yangu wamefunguliwa njia wasome, nao huko mbele wataniinua.
Na shuleni wanagundua kuwa hamna tofauti baina yao na wenzao hapa, wote wako na ulemavu sawa, na wenzao wanafurahia kuwakaribisha kujiunga nao.
Tuna masomo mazuri hapa ambapo tumeweza tunatoa kwa vipofu, visually impaired, na wakimaliza wanaweza kuwa na nafasi nzuri.
Ni shule ambayo wengi wa walimu na wafanyikazi pia hawana uwezo wa kuona, lakini waliojawa na mapenzi kwa watoto hawa na wana matumaini kwa wengi watoto wanaoletwa hapa wakiwa hawana matumaini ya kuishi kuwa maisha ya kawaida. Bila shaka ni mwamko mpya kwao, kwani wasingejua kuwa ingefika siku moja maishani mwao na kupata mwangaza wa kuongoza
Asante Mungu nimefika kwa shule.
ambao ni elimu. Agnes Penda, KTN Leo.
Na bila shaka ni taarifa ya kutia moyo. Tukiendelea mbele ni kwamba Idadi ya wakimbizi humu nchini inazidi kuongezeka kila uchao, hali ambayo sasa imeweza kulazimu idara ya wakimbizi kufungua kituo kipya cha usajili wa wakimbizi mjini Mombasa. Kadhalika, kwa mara ya kwanza maadhimisho ya siku ya wakimbizi yameandaliwa mjini Mombasa kuhamasisha wakazi wa mji huo kuhusu mbinu bora kumradhi za kuishi na wakimbizi. Maadhimisho hayo pia yameandaliwa mjini Nairobi na pia katika kambi ya wakimbizi ya kule Kakuma.
Huku Kenya ikijiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku ya wakimbizi duniani, kwa mara ya kwanza maadhimisho hayo yaliandaliwa mjini Mombasa kutokana na kile shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi linahoji ni ongezeko la wakimbizi mijini, na hivyo ipo haja kwa wakimbizi wa mijini kuhamasishwa kuhusu jinsi ya kuishi au kutangamana na wakimbizi. Kwa mujibu wa shirika la UNHCR, takriban wakimbizi 20,000 huingia humu nchini kila siku, na hivyo kuongeza idadi ya zaidi ya wakimbizi 600,000 waliomo katika kambi za Dadaab na Kakuma. Isitoshe, shirika hilo linahoji kuwa huenda idadi ya wakimbizi ikaongezeka kufuatia mashambulizi ya vita nchini Somalia, ambapo kwa sasa majeshi ya Kenya yanalenga mji wa bandari ya Kismayu.
Kwa kweli kwenye kambi wako wengi, tunajaribu iwezekanavyo sisi shirika la UNHCR pamoja na serikali pamoja na mashirika mengine kuangalia kwamba hawa wakimbizi ambao wako huko mahitaji yao yanatekelezwa.
Takwimu za mataifa zinaonyesha kuwa mwaka 2011 uliweka rekodi kuwa mwaka ulioorodhesha idadi kubwa mno ya wakimbizi ya zaidi ya watu milioni 4.3. Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku hii ni kuwa kila mkimbizi mmoja aliyepoteza matumaini ni sawa na wakimbizi wengi. John Juma, KTN, Mombasa.
Na tuelekee hadi eneo la Kitengela ambapo vijana wa Kimasai kutoka eneo hilo wamewaua simba sita, miongoni mwao wanasimba wawili katika tukio la kusikitisha mbele ya macho ya uhifadhi wa wanyamapori. Kulingana na wazee kutoka jamii hiyo, wanyama hao wamekuwa wakiwasumbua kwa miezi kadhaa, jambo ambalo liliweza kusababisha kupotea kwa mamia ya mifugo wao.
Na licha ya kuarifu walinzi wa mbuga ya Nairobi, wazee hao walisema kwamba walinzi hao walichelewa kufika, jambo lilohatarisha maisha ya watoto wao na kina mama kwa ujumla. Alimanzo anatuarifu zaidi kutoka eneo la Kitengela.
Jamii ya Maasai kutoka eneo la Oloika huko Kitengela wamewaua simba hawa usiku wa kuamkia leo baada ya familia hiyo ya simba kuvamia zizi hili katika boma moja lililopo katika eneo hilo. Kulingana na wenyeji, mnyama simba ambaye anakabiliwa na hatari ya kuangamia kutokamana na kuuliwa, walivamia mifugo yao na kuwaua mbuzi wawili, jambo lililowapelekea nao kuwaua simba hao. Katika boma hilo, ishara tosha za makabiliano zilionekana huku kukisalia alama za damu baada ya barobaro kuwaua.
Tayari imefanyika yale ambayo ilikuwa imefanyika, na tayari tulipoteza ile mfugo ambayo tulikuwa tumeipoteza, na imekuwa kwa muda mrefu, na imefika sasa wakati ni lazima serikali iangalie vile ataweza kutufanya, kwa sababu ni vibaya sana tuwe maskini kwa sababu ya simba.
The locals were more than 100, our people only 3, so you can expect that. We can't shoot human beings.
Ni tukio ambalo kwao ni kawaida, kwani jamii hii imekuwa ikiishi na kutangamana na wanyamapori, lakini ukosefu wa sera madhubuti za uhifadhi sasa zinaelekea kulemaza kivutio hiki cha utalii kwa kuwaua wanyama hao.
Waamuzi wetu tunataka kuongelesha minister, kwa sababu tulijua kwamba tulipigia katiba kura na imepita, na tulikuwa tunataka ile act ambayo inahusu KWS ipelekwe bunge,
These are the challenges we are facing in Nairobi Park. It is because of, wildlife have been dispersing through this area, and they've been interacting with human beings, and the activities of human beings in this area is pastoralism. So it is inevitable that wildlife will meet with livestock.
Hiki si kisa cha kwanza, kwani eneo hili linapakana na ukanda wa wanyamapori, tatizo kuu likiwa wanalitambua vyema jamii na kupinga swala la kuwezeka ua.
na hata ikiwekwa wewa la sekenge sio suluhisho, kwa sababu jana simba alikuwa Karen, alikuwa anang'ang'ana kutoka Karen. Suluhisho ipitishwe hiyo sheria.
Ni tatizo ambalo linaendelea kuchangiwa zaidi na kutopitishwa kwa miswada muhimu katika Wizara ya Wanyamapori katika kusaidia kupungua kwa visa kama hivi.
Ni uhasama ambao umekuwa kwa muda wa miezi kadhaa kulingana na wenyeji kutoka jamii hii ya Wamasai, uhasama ambao leo asubuhi umepelekea vifo vya simba sita, vifo ambavyo bila shaka vimeathiri pakubwa utalii, kwani simba ni mojawapo wa wanyama ambao wavutia watalii kutoka maeneo ya nje hadi hapa nchini Kenya. Ali Manzu, KTN Leo, Oloika, Kitengela.
Naam, barabara kabisa Limanzo. Na mtazamaji, taarifa hiyo ya kuuawa kwa simba katika mtaa wa Kitengela ndio inatufikisha katika sehemu ya kauli yako hii leo, ambapo tunakuuliza, je, jamaa waliowaua simba hao wanapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria? Je, jamaa waliowaua simba hao wanapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria? Ili kuweza kufanikisha sehemu ya kauli yako kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi, na kukumbusha tu unaweza kutuma arafa au ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu 8040 ukianza na ndio au la na maelezo mafupi. Na mwisho mwa taarifa zetu basi tutapata fursa ya kuweza kupitia baadhi ya rafa au risala ambazo mtakuwa mmeziwasilisha hapa studioni. Lakini kabla yote hayo, nakupeleka kwa upande wa pili wa studio ambapo mwenzangu Ann Ngugi atakuchukua hatua baada ya hatua kuhusiana na jinsi iwapo utaweza kulipwa fidia iwapo mnyama au wewe binafsi utakuwa ni mwenye kupata majeraha kutokana na wanyamapori. Kwako Ann Ngugi.
Naam, shukran Darwesh. Na moja kwa moja tunaanza na swala la fidia. Kulingana na shirika la KWS, takriban shilingi milioni 200 hutumiwa kwa ajili ya ulipaji fidia kwa hasara ambazo husababishwa na wanyama wa pori kwa binadamu. Vilevile sasa tukiangazia swala kuhusiana na majeraha ni kwamba kulingana na mswada wa kisheria wa ulipaji fidia unaohusu huduma ya wanyama wa pori nchini KWS, mtu anapojeruhiwa na wanyama wa pori anapewa fidia ya shilingi 50,000. Miaka 5 iliyopita binadamu aliyejeruhiwa na wanyama angepewa shilingi 15,000 pekee. Katika mswada mpya wa kisheria kuhusu huduma ya wanyama wa pori imependekezwa ya kuwa mtu akijeruhiwa na wanyama alipwe kulingana na gharama aliyoipata. Na tukirejelea swala la kifo, iwapo mtu basi ataweza kupoteza maisha yake kwa kushambuliwa na wanyama wa pori, sasa analipwa shilingi 200,000, lakini katika mswada mpya wa kisheria uliopendekezwa, iwapo utapitishwa, basi familia ya mwenda zake italipwa fidia ya shilingi milioni 1 baada ya uchunguzi kufanywa. Vile vile lingine ni kwamba kutowajibika, ambapo tunasema kwamba iwapo mimea ya mkulima imeharibiwa au mifugo yake kuweza kuuawa na wanyama wa pori, na baada ya uchunguzi ibainike kuwa mtu huyo hakuweka mbinu zifaazo kuzuia hasara hiyo, basi shirika la huduma la wanyama pori nchini halitaweza kumlipa chochote kile ambacho chochote. Lakini iwapo mtu hajaridhika na uamuzi uliofanywa, basi ana uhuru wa kukata rufaa katika muda wa siku 30. Adhabu ya uwindaji haramu ni ipi? Hata hivyo, sekta ya wanyama wa pori imeathirika pakubwa na uwindaji haramu, na mamlaka ya huduma hii imelalama kuwa hakuna sheria kali za kumwadhibu mshukiwa. Iwapo mswada huu mpya wa kisheria utaweza kupitishwa, basi atakayepatikana na hatia ya uwindaji haramu atapewa hukumu ya miaka 5 gerezani, ama aweze kutoa faini ya shilingi milioni 1, ama pia apewe adhabu zote mbili. Na katika visa ambavyo mtu anadanganya eti ameshambuliwa ama kusababishwa hasara ili alipwe fidia, basi atahukumiwa kwa makosa ya ufisadi na hatia za kiuchumi. Basi hayo ni baadhi ya mambo ambayo ya taswira kuhusiana na mambo ya majeraha, mambo ya vifo na kadhalika kuhusiana na wanyamapori. Hebu sasa nikurejeshe moja kwa moja kwa Ahmed Darwesh ili aweze kutuendeleza mbele.
Naam, shukrani sana Ann Ngugi. Bila shaka mtazamaji umepata taswira kamilifu kuhusiana na jinsi utakavyolipwa fidia iwapo utakuwa umepata majeraha kutoka kwa mnyamapori. Lakini ikikurejesha nyuma tu hapo awali katika sehemu ya kauli yako ulikuwa tumekuuliza kwamba je, jamaa waliowaua simba sita katika eneo la Kitengela wanapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria? Je, jamaa kutoka jamii ya Wamasai waliohusika katika kuwaua simba sita mapema hii leo katika eneo la Kitengela wanapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria? Nikakumbusha tu kwamba ili kufanikisha sehemu ya kauli yako unaweza kutuma arafa ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu 8040, na mwisho mwa taarifa zetu utapata muda au wasaa kupitia baadhi ya arafa ambazo utakuwa mmeziwasilisha hapa studioni. Lakini kama ilivyo ada, Tunachukua mapumziko mafupi, tutakaporudi basi tutakuwa na taarifa kutoka kule Somalia ambapo wanajeshi wamefanikiwa kuteka mji wa Afmadow, lakini kabla yote hayo tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno posa. Posa inamaanisha maombi ya kutaka kumwoa mwanamke yanayopelekwa kwa wazazi wake. Mfano katika sentensi: familia ya mzee Salim imeleta posa kwa binti yetu.
Naam, karibu tena. Katika makala ya Bongo la Biashara hii leo tunadhihirisha ule msemo wa akili ni nywele, kila mtu ana zake.
Na basi tunamwangazia Moses Mbugua Kariuki. Huyu ni msanii wa aina yake anayetengeneza miundo ya kisanii kupitia karatasi zinazotupwa na kuwapa wengi mvuto wa kimaisha.
Kwa mbali utasema ni mtu mwenye akili punguani au mwenda wazimu, kwani aghlabu utampata jamaa huyo akiokota karatasi zilizotupwa na kuziweka katika gunia. Kutana naye Moses Mbugua Kariuki, msanii na mhifadhi wa mazingira katika kaunti ya Nairobi. Moses ni msimamizi wa maktaba katika shule ya msingi huko Ruai. Kazi yake kubwa kuchapisha karatasi. Anatueleza bayana ya kero lake kwa jinsi karatasi ilivyotupwa na alivyojiwa na fikra ya kuziweka na kuzihifadhi karatasi hizo.
Nimefanya kazi ya front office, ndio na specialize mahali nafanyia kazi. So nimehusika sana na makaratasi. Mara nyingi mashine huenda inakataa karatasi, ina crash karatasi, kuna paper jam. So karatasi hizo haturudii tena baada ya kuzitoa. Alafu sasa ninazichukua nikaanza kufikiri vile ninaweza tumia hizi karatasi instead of sasa kuzichoma.
Baada ya kuziokota karatasi hizi, yeye huchukua maji na sabuni na kuziosha ili apate kutoa miundo tofauti. Kwa ustadi anaendelea kuzilainisha na kuzisanifisha ili ipate muundo wa mnyama anayetaka kumtengeneza.
Kinanisaidia sana kubonda mwisho kwa sababu naweza fanya na vidole, lakini kidole kinaweka pia finish, ile smoothness.
Ili kutoa miundo mzuri na tofauti, hauna budi kuzianika katika kivuli ili zipate kukauka. Baadaye huzitia madoido na mahanjam ya kila aina ikiwemo bendera ya Kenya ili kuziboresha na kuzipa mvuto kwa wengi. Na kama Waswahili walivyosema, mwacha mila si mtumwa, Moses mpenzi wa wanyama anatumia taaluma hii kutoa hamasisho la kuwanusuru wanyama kama vile twiga ambao wanasema wanawindwa na wengi.
Atatoweka kabisa kwa sababu ya poaching, kuua hovyo hovyo, vitu kama hizo. So mimi nimeweza kupata fikira pale kutoka kwa waandishi kama hao.
Na je, mvuto wa usanii huu aliotoa wapi?
Kuna waandikaji wa hadithi ama story articles ambao kwa mfano mmoja anajiita Ruby Magat. So niliweza kupata wazo kutoka kwake kwa sababu ameandika kuhusu wanyama ambao wako katika eneo hilo na vile watu wanaweza kuwa Wakifanya ili kuhifadhi wanyama wale wasiishe.
Uvumilivu wake katika kazi hii aliyoianza miaka miwili iliyopita ndio ulimpa uzoefu na kuwa mahiri hata zaidi. Na je, unahitaji mtaji wa pesa ngapi ili kuanza kazi hii?
Nia yangu ilikuwa nitengeneze kifaa kwa makaratasi yote 100% papers, lakini kwa upande wa pesa, ijapokuwa kama hii nimetumia pesa kununua kioo, lakini haya mengine ni makaratasi na rangi, so naweza kusema imenigharimu kidogo sana.
Michongo na miundo yake haswa hugusia masala ya wanyama na mazingira. Ni taaluma ya kipekee inayompa riziki na kumkimu yeye kimaisha. Na sio hayo tu, anataka kuendeleza kazi hii kwa vijana walio mitaani ili kuongeza ajira na kukuza utalii wa Kenya kupitia kazi hii ya sanaa. Moses amedhihirisha ule msemo wa mkaa ovyo si kama mzunguka ovyo, kwani kwa kujituma na kutumia bongo lako unaweza kujinasua na tatizo sugu la ukosefu wa ajira. Hussein Mohamed, makala ya Bongo la Biashara.
Nataka kuambia minister, umelala sana, umelala usingizi sijui ya aina gani, kwa sababu si mara kwa mara sisi tunashambuliwa na itakuwa ni vibaya sana in Kenyans iwe maskini tukisema kwamba ati tunaendelea Vision 2030. Sisi tukienda Vision 2030 tutaenda tukiwa maskini.
With every dawn, a new hope is born. Hope for a better day in every way. Our dreams and aspirations fuel our energy. A sense of being in every little thing we do. Bringing us closer in so many ways with one agenda: to achieve our goals. At UAP, we enhance lives across Africa to deliver the dreams we all hold so dear. Insurance, investment management, property investment, and financial advisory. UAP. Better, simple life.
I will pray for all the people of this land, and I will hold them close to me. Hey, yeah, all I need is here, right here in Africa. Share to secure here in Africa. All I need is here, right here in Africa. To give my seas, oh, Africa. And I love you, Africa. I love you, Africa. I love you, Africa. I love you, yeah. I love you, Africa. I love you, yeah.
The best things come from nature. That's why I trust nature to take care of me. Though germs can get in the way. That's why I love the gentle care and goodness that nature provides. New Dettol Natural with Dettol's trusted protection plus calendula and chamomile extracts gives me naturally healthy looking skin. Nature's goodness with trusted Dettol protection. New Dettol Natural. Endorsed by the Kenyan Medical Association. Dettol, be 100% sure.
Escape to a world of freshness. A clean, happy place full of hope. This is a life full of flavor. So enjoy Good health
You belong to me,
and new beginnings.
and I belong to you.
Welcome to Pwani Life.
Does your husband's shirt need some whitening? Just use a little Jik and some water. With Jik's 101 uses, all your cleaning troubles are over. Is there a dirty floor stain that's frightening? Or a muddy mess left by your daughter? Is your stove no longer so shiny? Or your grill is dirty as ever? Just Jik it. They are 101 uses. Just Jik it. It makes cleaning your job. Just Jik it. Hey, you better go get it. Jik whitens whites, removes stains and kills germs. Now try all 101 uses of Jik. Jik, now in an attractive new pack. Just Jik it.
At UAP, we enhance lives across Africa. Insurance, investment management, property investment, and financial advisory. UAP. Better, simple life.
The Kabarak University Half Marathon will be held on 30th June 2012 in Mogotio Town. The race begins from 6 a.m. at the Equator and finishes at the Kabarak University grounds. Registration is 300 shillings for the 21-kilometer half marathon, 1,000 shillings for the 5-kilometer corporate race, and 100 shillings for the children's race. You can register at all Transnational Bank branches, Mobile World offices, and CAS offices, North Rift. Registration closes on 25th June. There are great cash prizes and heifers to be won. Proceeds from the marathon will help support Ngata Baby Care for abandoned children. Kabarak University, world-class education in biblical perspective.
Mimi ni Sadik Shaban na karibu katika awamu ya pili ya matangazo haya. Ni wakati wa michezo. Tuanze sasa na taarifa kuhusiana na mchujo wa kitaifa wa mbio za riadha unaotarajiwa hapo kesho, ambapo maandalizi yote yamekamilika, huku baadhi ya wanariadha maarufu kama vile Asbel Kiprop na David Rudisha wakiwa tayari wamewasili jijini Nairobi kwa mchujo huo.
Mchujo wa riadha kutafuta timu ya Kenya itakayoshiriki katika mashindano ya Olimpiki itakuwa na ushindani mkali, ikizingatiwa kwamba nafasi kadhaa za Olimpiki kama vile za mbio mita 800 kwa wanaume itang'ang'aniwa upya na zaidi ya wanariadha 17. Kamati ya Olimpiki na shirikisho la riadha limekamilisha maandalizi na udhamini wa shilingi milioni 2 kutoka kwa Benki ya Kitaifa pamoja na maandalizi ya mwisho uwanjani Nyayo uliashiria kwamba kila kitu kimetimia katika maandalizi ya mashindano haya.
Tunahitaji ninyi muje hapa mpa support na msaidie hawa wafanye vizuri.
Wanariadha maarufu wa Kenya kama vile David Rudisha, Vivian Cheruiyot, Lilian Masai, Ezekiel Kemboi, Richard Matelong miongoni mwa wengine wamewasili jijini Nairobi kwa mashindano hayo. Hata hivyo, wengi wanafahamu ushindani utakaokuwepo mashindanoni.
Nita approach tu kama kila mtu, I'll take it, nitachukua kama mbio ule wowote.
Asbel Kiprop ambaye pia ni bingwa wa dunia na Olimpiki katika mbio za mita 1500 ni miongoni mwa watakaoshiriki hapo kesho na atapambana na zaidi ya wanariadha 20 watakaotafuta nafasi yake.
Kila mtu anataraji nifanye vyema, ilhali Wakenya wenzangu ambao wanashiriki mbio hizo pia nao wako na hukumu sana, wako strong, na nitajitahidi kuangalia kwamba naweza kuwa miongoni mwa watakaoteuliwa.
Kila mwaka Kenya hulazimika kuacha nje mamia ya wanariadha wengi ambao wamefuzu tayari kwa mashindano ya Olimpiki kutokana na uchache wa nafasi kwenye mashindano hayo. Mbio zitaanza hapo kesho na kukamilika siku ya Jumamosi, ingawa siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ya mapumziko na hakutaandaliwa mashindano yoyote.
Kule magharibi mwa Kenya kulikuwa na mechi moja iliyocheleweshwa ya ligi ya kandanda kutoka katika mkondo wa kwanza ambayo ilihusisha timu ya AFC Leopards na Sony Sugar, ambapo mechi hiyo ilikamilika kwa